Harmonize kwa hatua ambayo ameichukua. Tunafahamu kwamba masaa machache yaliyopita msanii Harmonize Tembo ameweka Insta story kupitia peji yake ya IG ama Instagram kwa kuwasanua kwamba mashabiki wake kwamba wasitegemee kwamba atakuwa single hivi karibuni bwana, ataenda kufunga ndoa, ambapo ndoa yake hiyo itakuwa ina awamu 6 bwana, na kutaja maeneo ambapo ndoa yake itafanyika. Amesema kwamba pale Serengeti, ni mbuga ya Serengeti, lakini pia kuna viwanja vya mpira hapa Tanzania. Kwa tutegemee kwamba Harmonize ndoa yake itakuwepo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa baada ya hapo bwana, yeye Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na msanii huyo Harmonize bwana, ameweza kumsii bwana na kumpa hongera bwana mwanamuziki huyo Harmonize na kusema kwamba hongera brother kwa kuamua kuoa, kuachana na maisha ya usingo, hila ndoa yako isiwe kama ya Mwambino, akimaanisha Diamondplatnumz, kwani ndoa ya Diamondplatnumz imekuwa ni ghafla sana, watu wameshangaa sana, mbona ni mapema hivi? Watu tukashangaa tu Diamondplatnumz yupo na Shehe, mambo mengine hatua za ndoa zikifanyika. Kwa hiyo bwana Mwijaku bwana amempongeza Harmonize kwa hatua ambayo ameichukua, lakini pia ameweza kumsihi kwamba ndoa yake isiwe na maunyaunyau bwana, ama ya kujificha kama ya Mwambino bwana Diamondplatnumz, kwani Diamond ndoa yake imekuwa ni ghafla sana, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi na wadau, wafuatiliaji na mashabiki wa Diamondplatnumz pamoja na Zuchu kubaki na midomo wazi mwisho siku na kutikisa kichwa na kukubali kwamba Diamond bwana ameoa na pia Zuchu tayari ameolewa na Diamondplatnumz. Sasa yeye Mwijaku bwana ameweza tu kumsii yeye msanii wake ama rafiki yake kitambo sana yeye Harmonize kwamba ndoa yake isiwe na manyaunyau kama ya msanii Diamondplatnumz. Yeah, huyo bwana ni Mwijaku, ni miongoni mwa influencer mkubwa kutokea hapa Tanzania ndani ya mipaka ya Mama Samia bwana, ameweza kumpatia hongera yake bwana rafiki yake best friend ambaye tunafahamu mpaka muda huu yupo kwenye ule msafara ambao Harmonize bwana ameutisha kuelekea pale katika jiji la miamba, jiji la mawe, Rock City, Mwanza. Yeah, pale Harmonize atakuwa akifanya show zake bwana za kimuziki. Sasa ni miongoni mwa watu ambao wapo pia ni Mwijaku, na Mwijaku bwana pia kutaka kuficha shukrani bwana, ameweza kumsifu yeye Harmonize na kumwambia kwamba hongera kwa kuchagua maisha ya ndoa, usingo bwana sio mzuri. Mwisho siku akamalizia na kusema kwamba ndoa yako isiwe kama ya Mwambino yeme Diamondplatnumz. Sasa kwenye session ya comment hapo, weka comment yako. Je, ndoa ya Diamondplatnumz ilikuwa ni ya mauzauza kama Mwijaku DC bwana anavyodai kwamba hata pia ya Harmonize isiwe hivyo? Drop comment yako mpaka pale baadaye. Bye bye.